Na mtazamaji, bila shaka unatazama KBC Channel 1, kipindi hewani kama kawaida ni Kudzacha kila Ijumaa, tukiwa hapa kwenye mduara wa Maliwaza kuweza kujadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine, na tukiwa hapa na kikosi kizima kuweza kukosoa, kutoa mawaidha kila Ijumaa. Na mtazamaji, leo ikiwa ndio mduara wa Maliwaza wa kwanza kwenye mwaka wa 2025, niko naye Bi Maliwaza na Abdalla Mambo kuweza kujadili mada ya leo ambapo mtazamaji tunazungumza unapopatwa na matatizo utazungumza na rafiki unayemwamini au mshauri mwenye ujuzi. Lakini kwanza kwa wacha waweze kutoa mkuu wa Bi Maliwaza, hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, bora uhai.
Bora bora uhai.
Na nafikiri pia mafans wetu wenye kutupenda nafikiri wako sambamba. Rashid tu hapa ndio anani
Anasema mmebadilika, sijui kama mmeongeza uzito ama mmekuwa weupe.
kanifanya nikacheka kweli, si wajua ni mjomba, ni kaka. Alafu mjomba akichokoza, mjomba naye anaambia aliletewa suti na
Rashid ndo alimletea suti.
Ndio, ndio.
kutoka Turuki, naye asema kwa sababu alikuwa ana chochote, alikuwa hajapata ngwenje, akamlia kanzu.
Rashid, umesema una pesa. Aha. Kwa hivyo ikijaa atakuja nayo kanzu mpya.
Sasa wiki ijayo nafikiri atakuja na kanzu.
Abdalla Mambo, hujambo?
Naam. I say Mungu anaweza.
Angalau wewe ulipata zawadi ya suti.
Unajua Waswahili wanasema mjomba ni mama. Na laana ya mjomba ikikupata imekupata. Sasa tena mjomba akikupiga unakuwa kiziwi.
Ah.
Na ndio, unakuwa kiziwi, mjomba akikupiga unakuwa kiziwi.
Ah.
Sasa mimi huwa namheshimu mjomba wangu sana. Mungu alimsaidia akaenda Turuki, shida ni moja tu, hataki kunipeleka Uingereza, alisema kimombo kwangu shida.
Aha.
Lakini na babanya babanya sasa siku hizi najua kidogo jamani.
Aha. Huu mwaka jikaze.
Si ukaze ulimi. Kaza ulimi.
Nikaze ulimi nilegeze meno pia.
Wakati tutafungua ile kanisa ulisema unapaswa kuwa unajua kizungu ndio upate
Na
Mambo atakuwa sambamba.
donors.
aswa.
Uweze kuconvince wazungu kuwa wewe unahubiri vizuri wakupatie pesa. Na mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea kwenye mada ya leo ambapo tulikuwa tunakuuliza unapopatwa na matatizo wewe utazungumza na rafiki unayemwamini au mshauri mwenye ujuzi. Na nitaanza nawe Bi Maliwaza, tunapaswa kutafuta ushauri kutoka kwa nani?
Mada tamu sana, maana inahusu familia wote kuanzia chini mpaka juu, wake na familia. Lakini Nancy, hata wewe ukijiuliza wakati huu na usasa tulionao, ukiwa na matatizo kweli utamkimbilia mtu ama ndio atakuanika?
Ni kweli watu siku hizi wanazungumza sana.
Unapomkimbilia mtu kumweleza tatizo lako, tena anakaa vizuri sana, anaakalia njuga vizuri. Unapomweleza anakusikiza na makini, lakini badala ya kukusaidia atajifanya oh, vumilia, sijui nenda hivi nenda hivi. Baada muda unasikia yamesambaa kijiji chote, kila pahali, vijiweni, mpaka atamfikia mwenye kukukosea, na kabla hamjashauri ama yatamrudia ule ule mwenyewe kabla hajasaidika.
Kila mahali.
Kwa hivyo mimi kimaoni yangu ningeona mara nyingi ndio unaambiwa mawili utengeza kitu, lakini si kileo.
Naam.
Huu sasa ndio umeharibu kila kitu. Ningependa kabla hujafikia kufikiria kwa rafiki ama kwa mtu mwingine, kwanza jikosoe mwenyewe, jiulize kwa nini tatizo liliingia na nitalitatuaje kabla sijenda kwa fulani.
Naam.
Manake unaweza dhamiria upeleke matatizo yako kwa wazazi, wale hawana wazazi watakwenda kwa nani? Hakuna pa kwenda. Useme tatizo lako utakimbiza kwa rafiki, rafiki ndio hao. Labda lile uenda kumwambia ni pahali unapata riski. Kwanza sasa ndiye atafurahia, hata advice ile atakupatia, atakupa kwanza akuacha, atakwambia ah, bwana, kama wanakusumbua tu juu ya hii shilingi 10, wewe wacha, waachie, hata kama ni hiyo kazi wacha.
Naachana nao.
Ndio jawabu zuri lile atakalokupa. Lakini sasa mimi ningependa mtu kwanza ajihisi mwenyewe kabla hajalisambaza, aone kama litakuwa, lilisipokuwa, Kama una mzazi mwendee mama. Mama mara nyingi ni wa watoto, uzeeke, uitwe hata babu, bado wewe ni wa mama. Anaweza kukupa shauri. Na kuna marafiki wengine unaweza pata, naye ni nafikiri ni 10 kwa 100. Ule ambaye atakushika mkono akuoneshe ukienda hivi ni sawa, naye bado atajigamba kwa sababu alikusaidia, ataiongelea tu bado
Sasa mimi ndio nilimwambia akafanya hivi na hivi.
ndio akafanikiwa.
Na tukija kwako Abdalla Mambo, wakati ambapo mtu ana matatizo unapaswa kwenda kwa rafiki. Kumbuka pia wakati mwingine marafiki wanakujua sana, kwa hivyo wanaweza pia kukupa ushauri, lakini ni bora watu waende kwa marafiki ama washauri ambao hiyo ndio kazi yao ya kutoa ushauri.
Naam, shukran sana Nancy kwa swali hili. Mimi naweza nikasema kwamba wajua, kabla chochote ikitokee, adui yako mkubwa ni wale wako karibu nawe, wale wamekuzingira, kwa sababu wanajua wewe ukoje, unatembea vipi.
Kweli.
Na wakati Mungu anaanza kukuinua, ukae ukijua ya kwamba usione kwamba kila mtu anakuambia kwamba ni sawa jamani, naona unaendelea vizuri, umenunua gari, umenunua nini, unaendelea. Mimi nakwambia kwamba zingine hazitoki kwa roho zao, unaona. Kwa hiyo wakati unaona Mungu anakuinua, muombe Mungu sana, nisaidie kupita katikati ya hii moto, kwa sababu najua kuna maneno zingine zinatoka kwa vinywa vya watu na hao watu hawana nia nzuri na mimi. Kwa hiyo wakati umepatikana na tatizo, ukae ukijua kwamba wale waliokuzingira unaita marafiki, wengi wao ni wale ambao wanapiga makofi wakisema kwamba unaona sasa amerudi chini, unaona sasa amekuwa hivi, sasa ndio wataanza kukosoa, alikuwa anafanya hivi, alikuwa ashikiki, alikuwa hivi, kwa hiyo anatumia pesa vibaya na nini.
Naam. Anatumia pesa zake vibaya.
Sasa vipi wewe utarudi kwao uambie kwamba baba nishaurieni, mimi hapa nimepatikana na tatizo? Itakuwa ni vingumu sana. Wakati ambapo unachagua rafiki wa kutembea na yeye, rafiki wa kukushauri, rafiki wa kufa kupona, inafaa mwanzo umuulize Mungu na uambie Mungu kwamba mimi nataka wewe ndio uwe rafiki yangu, kwa sababu Mungu hawezi akakutoroka, hawezi akakugeuka, hawezi akakuacha wakati ambapo unaingia hata kwa shimo. Kwa hiyo wakati huo unaambia Mungu ya kwamba mimi nifungue macho ya ndani, na inaitwa jicho la tatu. Nifungue hili jicho langu la tatu ili nione ya wale ambao ni marafiki wa ukweli, nione wale marafiki ambao ni wanafiki. Katika maisha ya binadamu, Nancy, naomba nikwambie hivi, kuna shida zingine inasababishwa na Mungu. Naam.
Mungu anasababisha shida.
Naam, ndio maana unasikia kwamba anakusababisha hizo shida, ujue ya kwamba ni nani ambaye ni rafiki wa ukweli.
Kwa ukweli.
Nancy, wakati ambapo uko katika hali isiyoeleweka, wakati uko kwa shida, na kuambia kwamba tutajua ya kwamba yenyewe huyu ndiye rafiki yangu ya kweli, wa kweli.
Naam.
Sasa hivi wakati ambapo uko sawa, utapata kwamba nakwambia kwamba ninio ya kuhifadhi majina na namba zimejaa hadi unasema kwamba acha ninunue simu nyingine.
Phone book.
Imejaa. Kila mara unapigiwa simu, uko busy, uko busy, imepigiwa. Lakini wakati ambapo tatizo imeingia, imebisha tu hivi, utashangaa feri. Hadi unajiuliza kwa nini simu yangu imeharibika?
Simu yangu utakuwa unaitumia tu kuangalia Facebook.
Ikoaje? Naam, Facebook nani ni maana hauna watu, wamekutoroka.
Naam.
Kwa hiyo dhana ya kwamba mimi nikimbie kwa marafiki zangu, nimepatikana na tatizo niwaambie, unajianika. Angalia ukuta.
Umwambie Mungu.
Ambia Mungu ya kwamba Mungu, itakuwaje Jehova? Nionyeshe njia mwafaka. Yeye hutengeneza njia mahali hapana njia. Yeye atakuinua na atakuonyesha kwamba inafaa ufanye hivi na hivi. Maanake marafiki wao wanataka kufaidika na wewe. Wakati ambapo wanaona kwamba umeinuka, basi watakuja wengi sana. Watakwambia fanya hivi, fanya hivi, na lengo na madhumuni yao wakufionze.
Aha.
Ushaona? Ukija kwa upande wa mshauri, washauri wengine wako hapo kwa sababu ya hela.
Kweli.
Yeye mwenyewe anakuambia jinsi ya kuishi na mke na mke ni kapera mkubwa.
Lakini lazima ule ambaye yuko nje ya kiwanja ndo anajua vile mpira unachezwa. Kwa hivyo
Hii ni jambo tofauti sana. Masuala za shida na masuala ni kiroho. Ni kitu ambacho ni Mungu lazima akupatie huo mwito. Ndio ambapo uishikilie na uiseme kwa nguvu. Kumbuka Mungu alitengeneza dunia kupitia maneno tu. Hakuunda kwa mikono. Binadamu pekee yake ndiye aliunda kwa sisi, sio binadamu, sio nyinyi, sisi.
Hata sisi tuliumbwa kwa mkono.
Sisi wanaume.
Sisi ndo tuliwa.
Sisi tulitoka kwa mbavu zao.
Sisi hatukuumbwa.
Sisi Mungu alituumba kwa mikono wanaume.
Alichukua ubavu akaubonda bonda
Lakini aliumba wa kwanza ni mwanaume, akasema kwamba akaona jinsi tulivyokuwa na upweke, akasema kwamba Nancy njoo usaidie huyu.
msaidizi. Na saizi mnataka tulipe rent.
Na hata ajabu wakati huo
Rashid.
Nancy, kunywa kinywaji leo.
na hata ajabu wakati huo Mungu alipotuumba akawaita kina Nancy waje watusaidie, hatukuambiwa tulete ng'ombe, lakini siku hizi waambiwa ulete ng'ombe.
Siku hizi hata dhahabu.
Sasa sijui zatoka wapi.
Unajua wakati huo ng'ombe zilikuwa pale Eden, kulikuwa tayari na ng'ombe. Lakini saizi
Ng'ombe.
Uliziona.
utaleta ngamia, utaleta siku hizi kidogo mahari watu wataanza kuitishwa hata simba, ndovu, wale wanyama wote ambao walikuwa Eden.
Eish.
Naam, Rashid, tukuje kwako, ushauri. Kama ulisema sisi tukiwa tunapiga pale Moshene na Di, tulikuwa tunapeana ushauri.
Shauri, eh?
Ehe.
Mi kidogo nitatofautiana na Abdalla na mama. Ushauri ni muhimu kwa sababu ukiangalia katika taasisi, kampuni, mashirika mbali, hautakosa afisi ambayo inajulikana kama ushauri. Na kuna matatizo mengine leo hii tunaona watu wanajiua, watu wanakunywa sumu, watu wanafanya vituko Nancy, kutokana na matatizo ambayo wameyapata.
Naam.
Lakini kitambo ajue ili ni tatizo limempata. Unajua siku hizi matatizo pia huenda yakawa ni afya ya kiakili. Kwa hiyo lazima mtu aweze kushauriwa. Mimi mahali nilipo nina ndugu, nina jamaa, nina marafiki, lakini kuna watu wawili watatu Nancy ambapo likinipata la kunipata kabla kuchukua hatua. Abdalla amesema vizuri, mpaka uende kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hata huyu Mwenyezi Mungu kuna sababu kwa nini akakupatia Maliwaza kama rafiki.
Ukweli.
Kuna sababu akakupatia Nancy kama rafiki ambaye ndio wanasema Waswahili, kikulacho kinguoni mwako. Hata mke wako anaweza kuwa mbaya wako, hata mtoto wako anaweza kuwa mbaya wako. Na kuna baadhi ya wazazi, lakini wacha hapa nitoe kina mama, sisi kina baba tunaweza kuwa hata wabaya kwa watoto wetu.
Ukweli.
Lakini kuna mtu ambaye mwenyewe muamini, huyu Nancy nikimwambia atanihifadhi, atanifichia siri yangu. So mimi na prefer Nancy, by the way, nikiwa na tatizo ambalo roho yangu nahisi imechafuka, na Nancy mtakubaliana na mimi na Abdalla na mama na mtazamaji kwamba kuna wakati kifua kimejaa Nancy. Okay, haumshtakii mtu, lakini mimi nikimwambia Nancy kidogo kifua kitafunguka.
Kitafunguka.
Mimi nina watu ambao nimewa-identify kama wawili watatu. In case nimepata na tatizo, Nancy bana, mimi ninapata na tatizo fulani fulani, ingekuwa wewe ungenishauri vipi? Alafu namsikiza na Abdalla. Alafu sasa mimi mwenyewe ndio na kile akili yangu, Abdalla ameniambia hivi, Nancy ameniambia hivi, wacha nichanganyilie Abdalla na Nancy nifanye hivi. Alichosema kwamba siku hizi wapo washauri, lakini washauri ni kazi. Lakini washauri wengine, mtu anakwambia nipe shilingi 300,000 nikutafutie kazi chambilecho, yeye mwenyewe ana kazi.
Ana kazi.
Kwa hiyo mimi naamini katika swala zima la kushauriwa, lakini angalia wa kushauri nani. Usiende kwa walevi, usiende kwa waganga tu enda kushauri. Yeye kushauri nini? Yeye mwenyewe nyumba yake yavuja. Alafu yakwambia atakutengezea, atakufanyia mambo uwe na gorofa.
Kama ule mzee ulikuwa unamhitaji?
Mzee Chuma yuko.
Mzee Chuma amemfanya nani akatoroka kabisa, siku hizi aji amjua
Yule director, yule binti.
Abdalla alikuwa anatafuta bibi watatu.
ule binti mfupi.
Sasa akaenda kwa huyo mzee.
Mzee Chuma.
Utamaliza kuku wewe. Utamaliza kuku za kwenu. Na nikuja kwako Bi Maliwaza. Kuna swali ambalo Rashid ameweza kutaja kuwa ni bora tusikuwe tunaenda kila wakati kwa marafiki, lakini ni vizuri kuwa na wale ambao unajua huyu nikiwa na tatizo nitaenda kwa huyu.
Na
Hivyo ni bora nikijua kuwa kuna wale ambao nimewa-identify, najua huyu nikienda kwake kwa masuala ya kazi atanisaidia, ama huyu hataweza kunijudge.
mimi amekuja vizuri Rashid, lakini sio wa sasa, sio usasa wa saa hizi.
Naam.
Unaweza pata mshauri. Angalia watu wote wanaoshauriwa ndio wanapotea, ndio wanaharibika. Angalia, wanasema kuna washauri mpaka wana maofisi, wataalam wako wapi? Mbona watusaidii kushauri nchi yetu iwe nzuri?
Labda wanashauri ni viongozi ambao hawataki kuchukua ushauri.
Badili washa kwa sababu wewe ukishauriwa ni kama shetani, ibilisi amekuingilia. Hutafikiria akili yako inafanya kazi, utataka kutumia yale Abdalla alikwambia, na ambapo yale Abdalla alikwambia ni kivyake na yana sumu ndani ya kuharibu. Kwa hivyo wewe mara nyingi ndio tukapewa akili Nancy. Akili ni bure. Ukiniambia wakati wa zamani kulikuwa na watu wa kushauri, kweli Na walikuwa hata wajitangaze ama wapi, kitu ilikuwa ikifanyika watu waendi kotini. Kotini zimetengezwa sasa hivi siku hizi. Ulikuwa watu wakaa chini ya mti wakaongea nini, ukapigwa fine pale hapo hapo, watu wakaelezana na watu walikuwa vizuri na maisha yalikuwa mazuri. Angalia kileo vile, kwanza hii dunia yetu ya Kenya imechafuka, kuchafuka. Nancy, hujui mkweli ni nani, muongo ni nani, wa corruption ni nani, wa kusema ukweli ni nani, nani anamheshimu mwingine hakuna. Na ni watu wazima na wana ma certificate na wana watu wameshauriwa. Sasa utaniambia utakimbilia wapi kwa ushauri? Heri utumie akili yako. Vile Abdalla amekuja vizuri, wewe piga magoti, mwambie Mwenyezi Mungu, hii kauli yangu, chochote kile nitakachokitamka kiwe na heri juu yako, na matatizo yangu mimi nakuachia wewe. Pale ukiona mimi naenda kuporomoka, nishike mkono. Ni nafuu kwa sasa. Hii dunia sasa, mi sioni kama kuna ushauri.
Lakini kuuliza Bi Maliwaza, kuna jambo ambalo Rashid alikuwa amesema kuwa wakati mwingine unapozungumza inakusaidia kule kufunguka. Wewe pia unajua shida za kiakili kutokana na wewe ukiwa na tatizo alafu unakaa tu nalo, unaanza kujishauri wewe mwenyewe, alafu unafika mwisho na ukifika mwisho pale ndio unapata matatizo.
Na hao sasa, Nancy, ukichunguza sana ndio wanapata washauri. Oh, wewe kama ni mamako, kama vile sasa watoto wamefanya mtihani, wengine hawajafanya bora, na kumbe badala wewe upate mshauri mzuri wa kukwambia hiyo hiyo sio bora, ni Mungu aliileta. Na wewe hiyo hiyo uliopata, max yako ile uliopata ina ushauri mzuri, unaweza mwandika ule mwenye wewe ukitumia akili. Unajua hii kwenda juu hizi mamax nini nini ni kutoa ujinga, lakini tayari akili tunazo timamu zile Mwenyezi Mungu alitupa za kufanya mashauri bora na mashauri mazuri. Utapata hii watoto wao kusikia ati kwa sababu ameanguka, wasikia mtoto amejinyonga.
Amejinyonga.
Wamekaa sasa wale walivyofanya mtihani. Mazee, we mamako anakwambiaje vile ulidunda? Hii utaenda nayo wapi? Ashakwambia hii utaenda nayo wapi, na kumbe hakupi sasa mwelekeo mzuri. Ndio wazazi pale pia wasiwakorofishe watoto, wasiwakemee. Mtoto kama hajafanya vizuri, mrudishe, muulize licha na masomo ya hayakukukumbatia nini wewe bora duniani unaona cheza kukukumbatia, badala tupoteze nafasi tena urudi sijui uende shule sijui urudi wapi, ama usikitike uwe na mauzi.
Naam.
Nini kile unaweza fanya cha maana kikusaidie pale umempa ushauri, na hiyo inataka itokane kwa wazazi, manake huku nje kila mtu, hata wewe ukiwa na rafiki yako mtoto wako hajafanya vizuri kwa mtihani kama sasa, tuchukue hiyo tu, unakuja Nancy, ulimwona mtoto wangu jana kwa TV na wako alipata B, kwani naye alikuwa akisomea wapi?
Naam. Pata A.
Unaona, badala ya kukushika mkono akuoneshe nini utapata bora cha kuinua huu mtoto pia awe bora zaidi ya bora. Ningemwambia kama masomo amemkataa, kuna shule hizi akasomee kama hizo ulivyosema, ende asomee, atakuwa mzuri.
Kuna TVET.
Na labda hata hiyo biashara watu wanatoroka siku hizi, hata agriculture ina thamani siku hizi hata kushinda hizi maofisi. Unaona, unaweza mwambia mtoto wako kaa, sisi tutakushika mkono uanzishe biashara. Si ushajua kufanya hesabu, takupa biashara ufanye hivyo.
Ukweli. Aha.
Lakini ushauri kwa sasa, mi mshauri wangu ni vile, na hapo na nenda kwake Abdalla, Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe uchague wako marafiki, hatukatai, bora bora tu zaidi wanaweza kushika mkono, lakini ni wachache.
Naam.
Katika hiyo 100 labda ni 10 wachache. Mpate Abdalla. Abdalla anakwambia tu ya aletewa suti na kaka
Nikuja kwa Abdalla atakupeleka kwa ule mganga.
Mzee Chuma.
akisema akizidi twendeni kwa mzee Chuma.
Si ushaona?
Sasa anakwambia nini? Kwa mzee Chuma twende akatudanganye vile umesema kuku zishe.
Atumalizie kuku. Nikuja kwako Abdalla kuhusiana na swala la marafiki.
Ndio.
Kwa kawaida sisi kama binadamu lazima tutakuwa tu na marafiki.
Lazima.
Kwa hivyo ni vizuri kuwaweka katika vile vikundi, kujua kuwa hawa ni wa kunipa ushauri, hawa hakuna ushauri wote ambao nitachukua kutoka kwao.
Unajua kuna msemo aliniambia mjomba huyu.
Ya kwamba baba yeye, naomba ujue ya kwamba sisi inafaa tukae kama wanafisi.
Mhm.
Unajua watoto wa fisi wanafanya kulambana, hawaumani, na fisi inajulikana kwa ulafi wao, lakini wakiwa pamoja wakicheza wanalambana tu.
Ah. Ah. Mm. Mhm.
Sasa binadamu kupata mtu ambaye atakubali kukaa na wewe mthili ya mwanafisi na kwamba ni ngumu sana, ni ngumu sana, maanake kuna ushindani kati yetu sisi kama binadamu.
Mhm.
Maanake saizi Nancy, nikisikia kwamba una chopa, umenunua chopa iko hapo, kupata binadamu atakupigia makofi akwambia kwamba ai, dadangu umefanya kazi maktib, mimi nakwambia kwamba nakuchinjia kuku kwa kazi hiyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Ai, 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 ni ngumu.
Ngumu.
Wengi watakuwa nakwambia kwamba sasa atashikika huyu
Ama pia kukuuliza
Swali la kwanza huwa wanauliza ametoa wapi pesa?
ametoa wapi pesa?
badala ya kumuuliza nifanyeje nifike hicho
Mm. Pia mimi nipate hiyo
Ni kiwango.
kiwango.
na mhm.
Mtu yule ambaye anapiga makofi kwa wenzake wanapofanikiwa na kuambia kwamba yeye Mungu atambariki maradufu kuliko hawa.
Mhm. Naam.
Na kupatia mfano, kama upendi mpira utapenda leo.
Mhm.
Kuna mchezaji mmoja kutoka Ufaransa anaitwa Benzema.
Mhm.
Huyu mjomba amjua.
Mhm.
Yeye alikuwa mchezaji shakiki, lakini hakuna mtu alikuwa anaona ubora wake.
Naam.
Na wenzake wakati ambapo wanapata mataji alikuwa anapiga makofi hadi anasimama anawashangilia. Sasa hivi jinsi naongea na wewe, yeye alipata tuzo nzuri sana kwa mchezaji bora duniani wakati ule akichezea Real Madrid.
Mm. Mhm. Mhm.
Alipotoka hapo akachukuliwa akaenda kucheza mpira katika milki za Kiarabu, anapata pesa inanyesha kama mvua. Sasa hivi na anajulikana dunia mzima.
Mm.
Yaani Mungu atakuinua wakati unaofaa na wakati wake.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona kwamba mjomba wangu anaenda Uturuki kuniletea suti, mpigie makofi mjomba wangu, mwambie umefanya vizuri.
Mm. Mpigie nisimuulize ametoa wapi pesa.
Ametoa wapi pesa?
Ongera, ongera.
Achana na yeye.
Na amekuja hapa akasema hana pesa.
Ana, lakini Abdalla anayo, ndio amsifu rafiki mwema.
Lakini anaye ya kununua suti. Mhm.
Unaona? Yeye ananunua kanzu yake, ni wazuri.
Lakini rafiki kama hao ni wazuri. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tujifunze kukumbatia maendeleo ya wenzangu. Sasa hivi mimi hapa nikindodoka chini, hiyo gari yako utanibeba nao unipeleke hospitali haraka. Ikiwa nilikuwa ni ya gere, ungenibeba na gari?
Mhm. Mhm.
Au ungenibeba na gari?
Siwezi.
Mwenzako akiendelea kwa karibu na wewe, ni rafiki yako, amekusaidia. Maanake kwa njia moja au nyingine, unaona, ninaweza nikafaidika kwa
Mtu lazima ajikwae.
nini your shadow. Unaona, mjomba, hiyo ni Kiingereza ujue hiyo. Hiyo ni Kiingereza mjomba.
Ameanza mapema, ameanza mapema.
Your shadow.
Sasa anataka kufungua kanisa.
Ndio afungue kanisa na umpeleke Marekani.
Ameanza practice.
Umesikia kizungu Nancy?
In your shadow.
Amesemaje?
Omba Mungu, uulize Mungu, nitembee na nani?
Naam.
Natakueleza.
Mhm.
Na kuna vitu vingine zinatendeka sio kivihivi tu, ina sababu yake.
Naam.
Mungu hawezi akakupatia baraka baadaye umalizie vibaya. Kuna kitu.
Aha.
Unaona? Muulize Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo unatembea na Mungu, zinakuja na Mungu wakati anakupatia na anakufunza jinsi ya kula kwa umma. Waona, usikule kwa pupa wakati unakula na watu. Mungu anakupeleka kwa matajiri, kula na uangalie vile unavyokula, angalia vile unavyoongea, angalia vile unavyovaa, angalia vile unavyotembea, ambapo anakuandaa wewe pia yako ikifika uwe mfano bora kwa wengine. Na ikiwa Mungu anajua ya kwamba wewe akikupatia saizi utaua wengi, utadhulumu wengi, atachelewesha hadi wakati utakomaa.
Mhm. Lakini ulikuwa umesema hapo awali kuwa Mungu wakati mwingine anatupa matatizo ndio tuweze kujua marafiki wa ukweli ni akina nani.
Wa ukweli ni gani?
Exactly.
Mhm.
Na vile vile upate kuiva, upate kukomaa katika hiyo hali ambapo akikupatia.
Mhm.
Unajua kuna watu wengine ukipatia shilingi 10,000 umemuua.
Lakini haya matatizo yakikuangamiza utakuwa umesaidika kivipi?
Mungu hawezi akakupatia majaribio kuzidi imani yako.
Ashindwe kukushika mkono akuinue bwana.
Mhm.
Hapana, anajua hapa mwanangu.
Na ndo hapo akakupatia akili ufikie wengine wakusaidie.
Kutafuta marafiki.
Ni kweli hatukatae, lakini si wa kizazi cha sasa.
Kwa nini mama wasema sio kizazi cha sasa?
Wajua kizazi cha sasa tunaambiana nini? Tuone tu mifano. Wewe tuna marafiki wengi. Rafiki wewe ukija kama kanisani, nyumba ya Mungu atakaheshimike, Rashidi. Wewe unasikia Rashidi ameongea hii na unajua pale ni kanisani, ungeondoka umwambie brother, vitu kama hivi tusifanyie hapa, tufanyie hapa. Wewe unaamka unachemsha. Sasa hapo unaambia kuna urafiki gani ama ni uadui tunaongezeana? Na ile ni nyumba ya Mungu. Kama munakosoana kwa nyumba ya Mungu, nje je, kutakwenda vipi?
Unajua mama, Waswahili wanasema hakuna soko lilokosa mwenda wazimu.
Na sasa hao wakutupatia akili tunapokwenda kwao ndio wandazimu.
Si lazima tuende kwa wendawazimu.
Si lazima, si tutajua wale wagani wenda wazimu na wagani ambao
Wanajificha.
Mama wewe
wako timamu.
Abdalla, ngoja.
si mwenda wazimu, Abdalla si mwenda wazimu,
Naam.
Abdalla amekuja vizuri, wamejifunika na ngozi ya kondoo.
Nancy si mwenda wazimu.
Wewe ukija kumtaka ushauri atakupa, lakini ushauri ule anakupa ni wa kukuporomosha, si wa kukuendeleza.
Lakini wajua mama, katika ulimwengu wa siku hizi watu wamesoma si zile wamesoma akili.
Ehe.
Mama, mimi nikija nikikwambia story fulani, wewe mwenyewe ukiniangalia tu ule uso wangu utajuaje huyu anidanganya.
Basi ngoja nikwambie, umekuja vizuri sana sana. Maneno ya kuambiwa ni matamu zaidi yale wewe unafikiria. Leo hii ukiondoka tu hivi useme Nancy mbaya, Abdalla ametoa picha nzuri. Kuna mchezaji amefanya watu wote wakituzwa, yeye kazi yake tu ni kupiga makofi.
Kupiga makofi.
Unaona, hakuwa na kinyongo. Mungu akaona kwa nini ni mnyime, akamuinua. Kwa hivyo si binadamu, si ya wengine. Mbona wao wakipewa siku moja hawajasema na mwenzetu na ni bora nani wewe? Sasa hapa tuko tunaweza patiwa zawadi, Rashid ubaki ama mimi nibaki? Unangoja hao watasema kwa nini sisi hatukupata?
Ndio kupata.
Hakuna, ilikuisha hiyo, ilienda na watu wa zamani wale walikuwa zilipendwa.
Kwa hiyo zilipendwa.
Ni kweli umekuja vizuri kabisa, zilipendwa, ambao walikuwa wanaogopa Mungu, ambao walikuwa wakijua nikimpatia Rashidi jambo mawili matatu kwenye mduara, akifanya akifanikiwa, haoni Rashidi atanipa nini, ajua nitakipata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hiyo hakuna. Si wenyewe hatumheshimu Mungu, tuenda vita, maiti zaangushwa pia kanisani zinaenda kuombewa. Hatukwenda kuangalia maneno ya nini tuenda kufanya, tunakwenda kuoneshana ubabe. Ni kama tuliambiana hapo ndio mkutano wa sasa kusutana, kuambiana. Na watu wakitoka hapo, wale wote walikuwa hapo, ugomvi mara utasikia huku kumekwenda hivi ama hivi. Pia rafiki yako ukiwa naye, ukimpa ushauri, mostly ukiwa na bibi, uende umwambie mtu fulani kama ana utu, au unasema Rashid, wale hawana utu kabisa, anakuambia hata hiyo si story ya kuniambia bwana, ati bibi nini, mtupe nje, mpige makofi aende zake. Na wewe ukimwacha, kwa sababu pale ashakutia moto ukaiva, ukifika kwako hakulaliki hakuliki, wamtupa bibi yako nje siku mbili. Nancy, wampata huyo huyo bibi yako, yeye ndiye amemuoa.
Nshahangaika kabisa.
Ushauri ulikwisha.
Si watu wastiriana mama.
Sasa si ndio hapo hamna ushauri. Na ukipata rafiki mwenye kukushika mkono akakuinua, akikutoka utakuwa na majonzi
Hiyo ni kustiri.
Sana.
Ukweli.
sana, utakuwa na majonzi, hata utadhoofika, kwa sababu alikuwa mkweli kwako, hakuwa ule wa kukuangusha.
Hakuwa mnafiki.
Na si wengi Nancy, si wengi. Kila leo wale unakutana nao, Nancy, leo umepoa kakitu Akusikitikii wewe ulichelewa kupata hako kakitu, twende burudani.
Mkunywe yote.
Sasa hapo ndio amekusaidia sana.
Na ni kuja kwako Abdalla Mambo, tutaweza kutofautishaje kati ya hao marafiki ambao kweli wanaweza kutupa ushauri na wale ambao wanatuonea labda wivu tu, ama wanatupia ushauri kuhakikisha kuwa lile tatizo lako hata limekuwa mbaya zaidi kuliko kabla vile ulikuja kumuuliza ushauri?
Naam, naomba kwanza nikwambie kwamba unajua kitu naitwa ushauri ni huduma. Na sio kila mtu anaweza kufanya huduma ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ushauri ya haki na ukweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu, ambapo inaingia kwa mtu ni kama huduma ya kuponya watu. Unaona?
Hiyo hoja wacha tutakuja kuiendelea baadaye. Na mtazamaji, naambiwa tuweze kwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa tukiwa kwenye mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunajadili unapaswa kutoa ushauri wapi wakati ambapo una tatizo, ni kwa marafiki zako, kwa familia, ama kutafuta mshauri ambaye ni mtaalam ambaye kazi yake ni kutoa ushauri. Usiende mbali. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Kudzacha. Na hii leo mtazamaji tunazungumza, mtazamaji nacheka kwa sababu ya mambo mengine hapa ambapo Abdalla, wacha tu niwaambie Abdalla Mambo alikuwa anasema watu ambao wanakutembelea pale alafu nawapea chai kwenye kikombe cha plastic.
Lakini
Si uwezo ana. Sasa unaona, ndio nakwambia ushauri. Badilia mpe mshauri vile atapata kikombe cha kaure, ashaandika kwenye TV.
Ashaweka kwenye TV. Eka kwenye TV.
Unaona Nancy, hakuna washauri nakwambia. Tumbaki sisi tu hapa kwa mduara wa Maliwaza.
Leo kuna mama hapa na vikombe. Rashid naye amesema ana kikombe ambacho kinanuka kama mwaka wa 1900.
Aya, sasa yeye ngeona vile ngenyamaza aje na chake, alafu ampe ule ushauri. Lakini sasa pia imetangaza, hata sio kitupe, kama kiezi kuwa kisafi zaidi hapa.
Amwambie tupa hicho kikombe.
Mimi na allergy kwanza, simkosoe kukumuudhi. Ndio unaona wengine wanajinyonga sasa hapo.
Kwani vile vikombe huwa vinaandikwa KBC leo viko wapi?
Lakini sio vikombe vyetu mtazamaji.
Kuna vile vya KBC leo viko wapi?
Vikombe vyetu viko sawa.
Hata hivi ndivyo walianza navyo kitambo tufike huko kwa vyetu.
Lakini sasa mama huko ni 1980s.
Na ni bora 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 zaidi.
Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunakuuliza unapopatwa na tatizo wewe mtazamaji utazungumza na rafiki unayemwamini au mshauri mwenye ujuzi. Na mtazamaji, washauri wenye ujuzi huwa wanakuja kwa viwango tofauti. Kuna wale ambao ni wa kidini, kuna wale ambao ni wataalamu ambao wamesomea tu kazi ya kuweza kutoa ushauri ama counseling wakati ambapo watu wana matatizo tofauti. Hivyo wewe kulingana na tatizo lako utaweza kumchagua ni mshauri upi ambaye utaenda kutafuta ushauri kutoka kwake. Lakini kwenye mada ya leo tunauliza, je, ni bora kuenda katika hawa washauri ama ni bora tu kuweza kuzungumza na wale marafiki zako? Na mtazamaji, kabla tuende mapumzikoni, tulikuwa Abdalla Mambo alikuwa anazungumzia swala la marafiki. Na tuendelee tuna hoja hiyo hapo Abdalla Mambo.
Naam. Mimi kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba kazi yoyote ni wito. Na ikiwa Mungu hajakupatia hiyo wito ya kufanya hiyo kazi, bila shaka utafanya. Huyu mjomba wangu alikuwa rubani. Alikuwa rubani. Nakwambia ukweli. Na aliacha urubani anakuja kutangaza.
Alipigwa zongo.
Aliacha maanake wito
Ni mtu alimshauri.
wake Mungu aliweka kusudi ndani yake ya kwamba awe mtangazaji. Sasa alifuatilizia hiyo kipaji chake hadi akawa mtangazaji. Waona?
Hakupewa ushauri na
Yake ni wito, ilikuwa ndani inapiga, akaacha urubani. Na urubani ina
Mjomba, karibu niulize akaacha hizo hela za urubani.
ashawahi nibeba kwa ndege. Sema kwamba mjomba kaa hapo, wewe hujaona ndege.
Ashai kwa ndege.
Kwa sababu mimi ona kwa ndoto na filamu. Sasa katika masuala za ushauri, vile vile ushauri ni wito, ambapo ile mzigo ya huyo ichukue kama ya kwako. Unaona, yale anayopitia chukua kama ni wewe, ya kwamba unapitia, nitamsaidiaje? Maombi, mshauri vizuri. Usije ukamshauri wewe unajua kwamba vizuri wewe kukaa na mkeo imekushinda. Wewe utaka huyu amekuja na kwambia kwamba mimi bana mke wangu ananiletea matatizo na nini, sema kwamba mimi basi nimepata mwenzangu. Wewe unataka kumshauri vibaya, aende akosane na mke wake abaki kama mimi. Unaona vitu kama hivi, ambapo ushauri ni wito, ambapo ukiitoa itoe na roho moja, ifanye kana kwamba hiyo ndio kazi yako. Hakuna tofauti kati ya mwalimu, mshauri na pasta na sheikh, kwa sababu hii ni maisha ya mtu ambaye unashughulikia. Hii ni maisha ya mtu ambaye unashughulika nayo. Mpatie mwelekeo vizuri. Huyu mtu amekuja kwako kwa sababu ameshindwa, ataenda wapi, atafanya nini? Amekuwa mwendazimu saa hiyo, yani ana chake. Kwa hiyo ukimkaribisha vizuri, mkumbatie, ataona kwamba roho yangu, jinsi alivyosema mjomba, roho yako imefunguka. Vile umemkaribisha nini, atasema asante. Hata anahisi ya kwamba nishapata mpenyo, nishapata tayari ile kitu nilikuwa nataka. Na unamfuatilizia, unamuombea, mnaomba pamoja, unamfuatilizia, unamwambia kwamba Mungu yupo. Wengine wanakuja nishauri, baba mimi nimeambiwa kwamba naugua saratani, nitafanyaje? Mshauri vizuri hadi aone kwamba ashapona. Kuponya kwa mtu inaanza kwa akili, jinsi anavyofikiria. Sio cha kwamba amekuwa hivi unaambia, ah, wewe baba, ah, kwisha bwana. Aya, wewe la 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 la. Mpatie matumaini. Kazi ya daktari ni kupatia mtu matumaini hata kabla hajamdunga sindano. Ndio maana Waswahili wanasema ganga ganga la mganga huacha mgonjwa akiwa na matumaini. Sasa akija kwako mtu huyo ni mgonjwa tayari, ameathirika kiakili kwa sababu yale anayopitia. Kwa hiyo wewe mkaribishe kana kwamba sasa wewe daktari wake, na huwezi ukawa daktari kama huna ile wito. Tafuta hiyo wito. Ukishajua ya kwamba Mungu amekupatia amekuweka katika laini gani, ichochee.
Iombee ya kwamba itoke. Wakati unaifanya na nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na huyo mtu anapata kupona, anapata nguvu na anapata maisha kwa mara nyingine. Pamoja? Naam.
Wajua Abdalla, hatukatai kwamba mtu mpe matumaini, na nimependa nukta ambayo umesema kwamba wakati mwingine hata vitabu vitakatifu vinasema, si Biblia si Quran, mpende mwenzako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Nilipenda.
Aswa
So nikiweka shida yako kama yangu, nadhani nitakusaidia vizuri, lakini sasa yategemea, je, nafsi yangu iko vipi? Unaweza mpelekea mtu kwamba unataka kushauri, lakini kumbe huyo uliompelekea anakuonea wivu, ana roho mbaya.
Ni kweli mbaya.
Na unajua kuna watu, mi husema afadhali mtu mmoja anayekuambia ukweli kuliko marafiki 100 wanaokuchekea, lakini wakikupa mgongo, kumbe nia zao
wanakusengenya
Siko sawa.
hazikuwa sawa. So pia katika muktadha kama huu inategemea ni mtu gani. Na siku hizi unajua Waswahili wanasema Mungu hamfichi mnafiki.
kabisa,
Ni kweli.
Mtu akiwa mbaya, Abdalla, utamjua.
haraka sana.
Utamjua. Na kama ulivyosema kwamba ukitaka kujua una marafiki wa kweli, patwa na shida.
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 Ni ukweli. Na ukirudi vile vile wakati ambapo mjomba, tuseme kwa mfano Mungu amekupatia vile, wewe Mungu amekupatia kazi nyingi. Wewe unajua mjomba, kusema kweli, hata mama hapa, mama huyu mama ni muugizaji mkubwa sana. Huyu mama ni mshauri, huyu mama anaweza hubiri, huyu mama ni daktari, zote ni vipaji.
Anaweza hubiri.
Mama huyu, mama yangu
Mama yangu Maliwaza.
anaweza. Sasa utakuta ya kwamba hiyo ni wito ya Mwenyezi Mungu, na ujue hiyo wito ukikataa kuifanyia kazi, ukikalia, Mungu atakudhibu. Kwa hiyo
Na ndio nadhani kwa sababu wakati ambapo tunaita mtu mshauri mwenye ujuzi, tayari amepatiwa ule ujuzi.
ndio.
Sio tulipokuwa mapumzikoni, Abi Maliwaza alikuwa amezungumza swala la utapata mtu labda ana tatizo kwake, labda ana tatizo la ndoa.
Ndio.
Na wewe unakuja kwake, yeye ni mshauri ambaye ana ujuzi, lakini wewe ukikuja kwake kumuuliza ushauri wa ndoa, yeye anafikiria ile ndoa yake vile ambavyo haifanyi kazi, kwa hivyo anasikia wivu, anasema kwa hivyo hata huyu vile nitamshauri, afadhali yeye pia aende akaivunja ile ndoa yake. Nadhani hapo ndio tunasema matumizi mabaya ya ule ujuzi ambao wanapaswa kuwa nao. Kwa hiyo mimi nikuja na tatizo langu, haupaswi kulinganisha na lile lako, kwa sababu wewe tayari una ujuzi. Nataka tu Bi Maliwaza tuweze kuzungumzia hawa ambao ni washauri wenye ujuzi. Kwa mfano katika ndoa, matatizo ya ndoa ni ngumu wakati mingi watu kuyatatua tu wakiwa peke yao. Kwa hivyo ni bora waweze kutafuta hawa washauri wenye ujuzi, kama ni wale viongozi wa kidini ama wale ambao ni wataalam.
Hata kabla hujawa kwenda mbali, Mungu alitupanga. Kuna mjomba vile Abdalla panatuambia, mjomba ni kitu kikubwa sana katika jamii na katika dunia na katika vitabu vya Mungu. Kama we ni wa kiume, anza na mjomba kabla hujatoka nje. Tafuta mjomba umweleze, japo hao hao ndugu pia. Ndio nakwambia sijui tutakimbilia wapi. Maanake hao hao ndugu pia akiona vile wewe umeendelea, umepiga hatua, uende umwambie shida zako kama hizo, unapata na kupeleka ndivyo sivyo. Lakini mbeleni, kabla, washauri wazuri walikuwa ni mjomba na shangazi. Watu ilikuwa hakuna sijui kusomea sijui kutafuta wapi. Vile Abdalla amekuja vizuri akasema ni kipaji mtu amepewa. Shangazi alikuwa muhimu sana, hata kutengeza ndoa ya binti yake, kutengeza ndoa ya binti ya mtoto wake, binti ya ndugu zake, binti za jirani, shangazi.
Naam.
Walikuwa zamani wanakusanywa, ukaletwa hapo mtoto wa kike, kulikuwa hakuna mambo ya vita kama sasa. Unawekwa pale, unaambiwa kwa nini wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, shangazi anakuelekeza vizuri. Mjomba naye pia alikuwa achukua hiyo hiyo. Alafu tukaongezewa hawa, unasikia masomo. Hao masomo ni watangu wakati zile za jadi. Ulikuwa ukishaoleka, kwa sababu inafika pahali sasa shangazi yako ndio atakwambia ya usoni, ya ndani hawezi kukwambia. Sasa unampata ule somo, naye anakuongezea yale ya shangazi ulikuwa nayo umeyabeba akilini, sasa unaongezewa naye ya somo, utakwendaje? Hapo kulikuwa watu wanakwenda vizuri, lakini ushauri wa sasa utamwona mtu tu kwenye mtandao anakwambia kama ataka ushauri njoo 10,000 nitakufanyia ushauri. Sasa pale hicho ni kipaji kipi ambacho wewe ataka kupatia mtu ushauri na Mwenyezi Mungu amekupa hiyo hekima?
Masaa matatu.
ya kufanya hivyo. Ni lazima hata wewe mwenyewe ujue kwa nini mimi niende kwa mwingine na mwingine na mwingine, na tukapewa akili. Jaribu hao watu watatu. Kama kuna mjomba kwenyu, nenda kwa mjomba. Kama kuna shangazi, nenda kwa shangazi. Kama hakuna, kaeni chini nyinyi watu wawili kwenye mduara, mwambizane, mpiganishe kelele, mufanyeje, mupike ugali mule, mutoke hapo, hamtakosa suluhu, kwa sababu Mungu ameangalia nia zenyu zote safi.
Naam.
Huyu mume hataki kumpoteza huyu, na mke pia hataki kumpoteza huyu. Wakae wao wawili wafike. Ikifika pale pale mnaona hakiwezekani, kuna watu wa dini. Dini ziliwekwa, ni sasa tu watu wa dini wanazifanya pesa, lakini dini biashara.
Biashara.
Lakini zamani ulikuwa ukikosa dini, watu wanakukalisha chini, wanakuanzia kukufunza kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wewe kama unafanya hivi, kama unajua kusoma, chukua hichi kitabu cha Mungu usome. Sikie kimekwambia nini. Yani anakuleta anakubembeleza ile moyo wako mpaka unakuwa na subra na unakuwa na imani kama Mungu alitoa hichi akaweka kitabu chake, na huu ni mwenye kuongoza dini kutufunza sisi, anaongea yale yale yako kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni sawa tumfate, lakini wengi wako wapi? Abdalla hapa hapa ametuambia kabla hujamkata, pasta alifanya nini? Yatoe wewe kwa mdomo. Pasta alifanya nini?
Ni bishop, askofu. Wewe unapata kwamba ana mke, mke ndiye amegeuza ni kama punching bag ile.
Ah, nani askofu?
Ndio amechukua hawara amepeleka Mombasa, amemnunulia gari.
Mke wake yupo.
Ala.
Sasa mke wake amesema kwamba mimi wakati huu imenitosha, anatoroka. Anasema kwamba apate na aende apate nafuu mahali. Na huyu askofu unapata kwamba anashikanisha harusi, unapata kwamba anapatia mashauri kwa kanisa yake, watu wakanini.
Ndio hiyo, kwa sababu ya pesa anajua.
Sasa unakuja kupata kwamba unajua kuna watu wengine wakikuombea ama wakushauri, ile roho inatoka kwake inakukujia kama roho ya uongo, kama roho ya uzinzi, kama roho ya nini anakupatia. Kwa hiyo vile alivyosema mama, siku hizi ni pesa watu wanafuata sana, na Mungu alisema walisema wafanye hivyo kwa sababu Mungu alisema kwamba wakati wa mwisho watu watapenda pesa kuliko hata muumba wao.
Yokana Mungu.
Ni kweli.
Mimi naweza kupenda pesa hata kuliko Nancy. Sio kupenda kwangu, sio kupenda kwangu, sio kupenda kwangu, ni wakati wa mwisho.
Ni wakati alitabiriwa.
Ni wakati wa mwisho.
Ilitaribiwa.
Huyu Abdalla ni mjanja, amepitisha ujumbe kimtandao huyo.
Lakini ashasema anapenda pesa.
Ah, oh, mjui huyo.
Napenda pesa.
Ashasema anapenda pesa.
Dola.
Sasa nikuje kwako Rashid, kuna sisi ni watu tunaishi ambao tunaishi katika hii digital era. Na utapata kuwa pia mtandao umeweza kuwa ni mahali ambapo watu wanatafuta ushauri. Nataka tu niweze kujua maoni yako kulingana na yao. Unapata kuwa siku hizi hata unaamka unapata pale Facebook mtu ameamka ameandika post refu, anasema mimi mume wangu alikuja usiku, kwa hivyo mnanishauri vipi? Na watu pale kwenye comments wana mawaidha kweli kweli.
Kweli.
Ambia funga virago.
Wajua Waswahili wanasema
Tafuta mbaba.
ya mbaba ziache. Mimi mwenyewe ni mubaba tayari.
Kweli.
Wewe ni mbaba?
Wajua Waswahili wanasema tuende na uchao, tusiende na uchwao.
Naam.
Hatuwezi dispute the fact kwamba siku hizi maswala ni ya kidijitali,
Naam.
Ndio.
maswala ni ya kimitandao.
Ndio.
Hata nasikia kuna generation imekuja inaitwa generation beta,
Wenye wanzaliwa juzi hawa.
BETA. Wamezaliwa juzi, hao ni hapa tu, ni hapa tu mitandaoni. Amezaliwa lakini yuko hapa.
Yuko online.
Okay. Kuna vitu tunaviona kwenye mitandao, huwa si mtu binafsi ameweka, lakini huwa ni funzo, kwa sababu Nancy, utakubaliana na mimi kwamba kila mtu atakwenda ulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mitandao, mtandao uliotumia vipi? Kuna watu wanaotumia mitandao kulaghai watu, kuna watu wanatumia mitandao kwa matusi, lakini hebu tumia mitandao ufaidishe wengine.
Ndio.
Mimi mwenyewe ni mmoja, sometimes naweza kuwa na scroll kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ujumbe fulani, ule ujumbe nikausoma na nikaufanyia kazi. Kwa hiyo mimi nakubaliana kwamba katika ulimwengu wa kileo, Nancy, Abdalla amesema kuhusu pasta, si lazima uende kwa pasta atakudanganya maybe, si lazima uende kwa shekhe atakudanganya maybe. Pale pale kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaona mtu ameweka, jamani, Mimi nilikuwa kuna tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili. Ndio nimesema hakuna soko linalokosa wenda wazimu. Utaona comments pale chungu nzima, nyingine za kukejeli za nini, lakini yuko mmoja ambaye ana akili timamu ataandika vitu ambavyo wewe mwenyewe pia ukivizingatia utaweza kuvitumia katika maisha yako.
Nza kusaidia.
Kwa mfano Nancy, wapo watu wengi sana wako katika ndoa Nancy, lakini si kweli kwamba kila mmoja ni mbabe katika ile ndoa.
Ni kweli.
Labda kujua kupika, kujua kumstarehesha mwenzake, lakini unaweza ukaona post pale na kuambia bwana we mwanamke wako usimbake. Unajua kuna wanaume yeye akiona ni mke wako lakini wambaka tu. Kuna jinsi kama sisi hapa tunavyoingia ndani ya studio, kabla tuzungumze, kuna vile tunatayarishwa.
Matayarishi kabisa.
Ushaona? So kuna post nyingine unaweza ukaziona kwenye mitandao ya kijamii, nyewe hapa nilikuwa sijui kama hii kama yafanya hivi. Kumbe hapa hapa kwenye kochi vyo pia tuweza pata mtoto. Ulikuwa huwezi jua, wajua tu mtoto patikana. Sasa vitu vingine kama hivyo unaweza
Ushauri wa Rashid.
Mjomba.
Ushauri wa mjomba hapa. Haya kaka, msaidie.
so dijitali inasaidia.
Ni ukweli. Ni ukweli mjomba, hapo umenena. Ni ukweli. Saa zingine unamtoa mnaenda kunywa chai nje. Aliniambia mjomba, wewe unakaa kwa nyumba kila mara unakunywa chai unapikiwa. Wewe enda nje mjomba, mimi nilienda nje mjomba, samahani.
Aha.
Ushauri wake
Na
Ukamwacha mwenye nyumba.
ulisaidia.
ukaona faida.
Ni mkubwa sana.
Ngoja hiyo ni faida, uache kwako chai ya kwako, budget ile ya
Kubwa.
Lakini alikuwa na mke wake.
kwako.
Mara moja tu.
Ulikuwa na mke wako?
Ndio mjomba aliniambia kwamba kila mara wewe nikikupigia simu hata unapikiwa
Hiyo Abdalla anafunika tu.
Chai za hoteli, chai za hoteli ni tofauti.
chai. Aliniambia kwamba mjomba, kopa hata kwa mshwari, kopa hela upeleke. Wacha mchezo na usimwambie umekopa. Wewe mwambie mshtue tu kwamba nipeleke hapa. Mjomba siku hizi siitwi majina. Usiti jina langu, nilikuwa zamani nilikuwa naitwa wewe mzee.
Abdal.
Wewe mzee. Lakini siku hizi tangu siku hiyo, mjomba wewe.
Mzee wa nyumba.
Mjomba.
Kwa hiyo tunahitaji marafiki kama Rashid.
Na sasa ngoja nikwambie Nancy, Abdalla hapa anasema vizuri sana.
Ndio.
Kwa nini kama ni ushauri na unaona anakupa mzuri, msinunue maziwa mpike chai nyumbani, mtengeze budget.
Sasa Bi Maliwaza, chai mmekunywa chai tangu muoane miaka 20 iliyopita, mmekunywa hiyo hiyo chai.
Wajua kwa nini nakwambia hivyo Nancy? Kuna siku ingine tu hapa hapa mjini kutana na shabiki kanambia, mama, nataka kukupeleka unywe kikombe cha chai.
Aha.
Nikakataa kabisa, nikakataa kabisa.
Mbona?
Sio uwe mrahisi kwa kila kitu, lazima uringe bwana.
Mimi ukiniita naenda.
Akanambia twende, tutachukua muda kunileta uteliko hapa.
Naam.
Abdalla kukaa Queen Cake kwa supermarket ni 10 bob, uko
Moja.
100.
100 gani?
1000.
Ile chai nilikunywa tu peke yake na hiyo keki sijui na tunini 5,000 na
Washindwa, mbona asingekupatia hizo pesa?
sasa hapo sasa hiyo chai umekunywa hiyo hela yote.
Ulilipia mazingira.
Akanambia nafurahia kipindi, ngashukuru nini nini, haya kwa heri. Nikasema huu kumbavu alileta magari, nimechoka, akuja tu kunijazia hiyo, siangenipatia hata 200, anaambia kapike chai.
Lakini labda cha muhimu ni ule muda ambao mlikuwa naye pale, ile quality.
Ngoja nikwambie, value lazima ufikirie, huu nimemridhisha nini? Nikasema tukutane na siku nyingine, ajaribu kuniambia.
Utampasha.
Utaambia wewe nipe hizo 5,000, tutaongea kwa simu.
Alafu unajua wasanii tuna bahati ya kukutana na hao watu. Kama juzi tu mimi niko nyumbani, ndio karibu Christmas ilikuwa 24, kakuja pasta mwingine na mama mwingine akatusalimia. Yenyewe watu wanaonaga hii mduara yetu, watu wanaonaga sana KBC, ninashukuru sana.
Tunashukuru.
Akansalimia, nikashindwa huyu ana Bible na nini, kawakaribisha. Ati mama, tuna crusade Nakuru, tunataka uje tukualike. Hapa hapa Abdalla amesema hiyo ndio akanikumbusha, tukualike.
Ah.
Sasa nikasema rohoni, mimi naalikwa naenda kuanzia wapi?
Tutaenda kufanya nini?
Sijui maandamano ya Kikristo. Na siku hiyo sasa kaka mjomba kuli yuko na kaka nsimpati, nimwambie beba kale kabibilia kadogo twende,
Ndio.
Angalau.
tukifika pale kwenye jukwaa tukiitwa uniambie tutasema nini. Nikakubali, lakini ilivyofika siku ya pili, kabla ya kuondoka, nikajifikiria, nikaona sitaweza kwanza kusimama kwenye ni ile crusade kubwa, usimame pale uanze, utaongea nini?
Nikaona nitajishusha chini kidogo kwa sababu sielewi hiyo dini. Nikampigia madam alikuja naye, nikaambia nimepata udhuru kidogo, sitaweza, wacha nijitayarishe, tutakwenda nyingine ijayo. Nikajua sasa akinialika tena atanipatia muda nimshike Abdalla na
Inafaa nikuombee. Inafaa nikuombee kabisa.
Na saizi tayari ana suti mpya.
Akumbuke. Unajua Moses wakati alikuwa Mungu amemwendea.
Naam.
Moses alikuwa kigugumizi, angeweza kuongea vizuri. Na akatumwa aende kwa mfalme Firauni.
Kwa Farao.
Amwambie acha watu wangu. Sasa akauliza Mungu, mimi sijui kuongea, nitaongea naye aje? Mungu alishamwandaa akamwambia unaenda kukutana na ndugu yako, wewe nenda, nitakupatia msaidizi.
Naam.
Harun aliongea niaba yake. Kwa hiyo ni Mungu anakuita aende ufanye kazi ya Mungu, acha mchezo. Ni
Ndiyo ni
Na
Mungu anakuita.
kazi ya Mungu, lakini ngoja
Ni mimi,
msaidizi hapa Abdalla.
nikwambie.
ni mimi. Na sadaka yote unapewa nipe. Mimi nitakugawanyia, wewe usitie shaka.
Pia unapatia Abdalla.
Basi nitakusaidia.
Sasa Nancy, enda umefika pale, waanza wenyewe, wakifika pale wengine huanza na sala zile, nitaanzia wapi?
Za Kikristo.
Na sala pia wewe.
Lakini ni kweli Bi Maliwaza anasema kwa si vizuri pia kukubali kila kitu, hata kama labda
Kila kitu
Anasema kwa Mungu kubali.
unaona kuna pesa kuna nini, kama hawezi hawezi, ama unaweza wapa mtu mwingine, mwambie mimi na Abdalla ambaye ni mhubiri naweza mchukua.
hawezi. Ule mhubiri anaelewa, anaweza mhubiri wa wapi aje. Na unajua tena Nancy, nikaona pale si mzaa, pale ni mambo ya Mungu.
Ukweli.
Utakwenda uanzie wapi? Heri hapa tukiongea sote twajuana, tukiongea Mungu, Abdalla atashikilia atoe fungu la Biblia, Rashid atashikilia hapa atoe la Kurani, mimi naye tuko hapa tuongezee iive mchuzi. Sasa kule nenda napoa microphone, nimesimama umma wa umma, naanzia wapi? Najua nitasema tu Yesu asifiwe, kwingine ndakwenda wapi?
Ujue ni kuja kwako.
Ikanishinda.
Ukasema wachana naye kwa sasa.
Na wacha niachane naye.
Abdalla Mambo, swala la mitandaoni, watu wanatafuta mawaidha mtandaoni, kama alivyosema Rashid, kuna wakati mwingine ambapo utapata mawaidha ambayo yatakusaidia katika zile comments.
Naam. Ndiyo.
Hata wakati mwingine tunapofanya Kudzacha, unapata kuna watu ambao wanatoa hoja ambazo ukiangalia unaona kweli huyu ni mtu ambaye anazungumza either ana ujuzi ama ni mtu ambaye ana uzoefu wa masuala kama hayo. Ni bora watu pia kuweza kuangalia mtandaoni kupata ushauri, kwa sababu siku hizi pia unaweza Google.
Naam. Naweza kuambia kwamba jinsi alivyosema mjomba ni ukweli kabisa. Unajua, kwa kusema kweli Nancy, mimi nakwambia ukweli, watu wanapitia. Watu wanapitia, nyoyo za watu imejaa na mambo. Unaweza kuona watu wanacheka, lakini akifungua roho yake hivi, wewe mwenyewe utasema kwamba funga funga funga, siwezi ingia. Maana yake imejaa na mambo mengi sana. Na katika mtandao, narudia tu vile alivyosema, ni ukweli ya kwamba siku hizi mambo yamebadilika.
Naam.
Waona TV unaweza angalia kwa mtandao, mtandao hiyo yenyewe ni TV. Sasa kuna wengine wanafundisha kwa kuongea vile tunavyosema, tunavyoongea, lakini cha msingi ile inafaa ya kwamba hata kama dhoruba ni kali namna gani, anayeweza kutuliza hiyo dhoruba ni Mwenyezi Mungu.
Ukweli.
Kabla uingie kwa mtandao usikize wanavyosema, omba Mungu sana kwamba nipe hekima na nipatie macho nifungue, ili nielewe ya kwamba huyu ambaye anafunza hapa ana ukweli ama ni mtafuta hela kama ndugu yangu kule Mombasa Mzee Chuma. Unaona? Omba Mungu sana, atakusaidia, atakuonyesha na utajua kwamba huyu basi, huyu hapana, huyu ameenda kando kabisa, hakuna kitu anavyosema, huyu nitakutafuta hela, ama huyu ni agent wa shetani, kuna kitu anatafuta.
Kusaidia. Ukweli.
Mimi nishagala, ai washani galai, ayaya, nikikumbuka mimi ulia. Waliniambia kwamba kuna kazi watu wanapelekwa ng'ambo, nikaiba pesa ya mke wangu, mimi nikawapatia wanipeleke kwa mtandao tu. Nilienda wapi? Mjomba alinicheka kaka chini, mjomba wacheka, sema kwamba baba ndio ufunze kupotea njia ndio kujua njia. Kwa hivyo kwa mtandao kuna matatizo pia vile vile, sio kila kitu tunachukua, makubwa sana.
Makubwa tena.
Na bila shaka mtazamaji, tunakwenda tena mapumzikoni, lakini usiende mbali, wacha pia sisi tuweze kwenda mapumzikoni tukiendelea kumchekelea Abdalla ambaye aliiba pesa za mke wake, na usiende mbali.
Na mtazamaji, karibu tena kwenye mduara wa Maliwaza, kipindi ni Kudzacha, ambapo tunazungumzia masuala ya kutafuta ushauri kutoka kwa ushauri wenye ujuzi ama watu ambao wako karibu na wewe. Na mtazamaji, sasa nataka tuzungumzie swala la ushauri kuhusiana na masuala ya pesa. Kuna watu ambao wanaamini kuwa mambo ya pesa labda ni mambo unapaswa tu kujua wewe mwenyewe, na wakati unalemewa usimuulize mtu ushauri wowote, upange pesa zako. Na nitaanza nawe Rashid. Wakati mara nyingi tunaambiwa kuwa wakati tunatafuta mawaidha ama ushauri kuhusiana na vile tutatumia pesa zetu ama nikikosa pesa, wewe unaweza kusema ni tunapaswa kutoa ushauri huu wapi? Kwa sababu mimi kama najua huu ndio mshahara wangu, napaswa kufanya vitu zangu hivi. Na je, napaswa kuwauliza watu wengine ni vipi nitatumia pesa?
Wajua Nancy, Waswahili wasema mficha uchi hazai, na hata ukajificha la utapasuliwa, mtoto atatoka, sio? Lakini tuyaache hayo. Katika swala linalokuja la pesa, Nancy, mi nadhani mshauri mkuu katika swala zima la pesa, kama uko na mke wako, shauriana na mke wako.
Na kama una mke?
Kama una mke, jishauri wewe mwenyewe, kwa sababu Nancy, naweza kuwa niko na pesa ama sina pesa, nikakutafuta ushauri wewe kuhusiana na swala la pesa, siwezi jua, labda wewe ukanitegea kwa watu wengine.
Aha.
Ushaona? Unajua siku hizi watu wanauzana kijinga.
Ukweli.
Usiwanike mahali hata mimi nina pesa wajionyesha nini na nini. Watoa fomu. Hiyo fomu yatumika kesho washtukizia tu watu hawa kwa hijack kwa ATM nini uliyesema mwenyewe. Lakini mimi nadhani katika swala zima la pesa ni vizuri kuona ulimwengu uko vipi. Na mimi siku hizi husema wacha nisome kupitia ulimwengu na walimwengu.
Ukweli.
Mtu fulani alikuwa na pesa, alizitumia vipi? Vile alivyozitumia kujionyesha, magari, muda mfupi zimeisha. Lakini siku hizi mimi husema wafanya mambo chini ya maji.
Aha.
Mtu asijue hata kama Nancy una gari, ili akija kuona azimie azirai.
Lakini na siku hizi vile tunapaswa kuoneshana pale Instagram, TikTok.
Huo ni utoto Nancy. Huo ni hata una bibi mzuri ampeleka Instagram.
Utoto.
So
Unamweka pale kwa status.
Unamuuza.
si ni kama tu unachukua mbuzi alafu unazipeleka kwenye soko la fisi.
Mjomba.
Watarajia nini wewe?
Kweli watarajia nini?
Lakini watu watajuaje unavyo?
Kwani lazima
Wewe ndio wa kwanza.
Wao wafanya lazima.
wajue?
Na wewe ndio wa kwanza kuwa naye.
Nancy.
Nancy, mimi husema hivi, mimi hufanya kazi kuimpress my family, not the society.
Amina.
Muhimu.
Because chochote kitakachotokea familia yangu ndo watakuwa mstari wa mbele.
Amina.
Ah, ukweli.
Sio jamii.
Hata ukikosa hizo pesa ni familia kwanza ndo.
Ndo watakuenua, sio jamii. Kwa hiyo mimi bidii yangu yote ya kurauka huku kule redioni nafanya kwa ajili ya familia yangu, si ati Abdalla na mama waone.
Mjomba.
Mm.
Na mimi vile huwa namuombea.
Labda ushakuwa familia.
Maombi ni tofauti.
Labda ama maombi ni tofauti. Maombi wewe muombee tu, si lazima ujue ana pesa ngapi.
So wewe mpasta, wewe niombee tu.
Mm.
Pastor Feku. Ukienda naye kwenye
Mwaka huu anafungua kanisa Abdalla.
Nafungua kanisa.
afunganisha, twenda naye crusade huko, aanza kuchangisha, sema fungo la 10.
Sadaka ni lazima. Atakula nini?
Si lazima.
Gari itawekwa mafuta na nini? Gari inatumia
Mungu
Atakula nini?
maji.
Atafika.
anasema sadaka nzuri ni ile unaitoa mwenyewe nafsi yako ikitaka, na ukitoa huu mkono mwingine usijue.
Aha, na huo bado ni ushauri wa pesa.
Ni ushauri.
Sababu watu hawajui wakati ambapo wanatoa hata misaada. Unapata mtu ametoa msaada, kila mtu ashajua pale Facebook, ushasema nilisaidia mayatima 4, mpaka hata unaweka wale mayatima kwenye hatari, wanasema hao waliletewa
Ana makosa makosa.
Ndio watakujia.
pesa leo jana, wezi wanakuja kuibia wale mayatima. Na nikuja kwako Bi Maliwaza kuhusiana na swala la pesa, kwa sababu kidogo hao vijana wa kisasa unawapata kuwa mtu labda amepata pesa ama anakwenda anachukua mkopo. Unapata anakuja anaanza kuuliza marafiki zake hata kwenye kazi, anamwambia Rashid, hapa nina milioni 3, sasa nifanyeje? Niende ninunue shamba? Ni bora.
Mimi Nancy, cha marafiki mimi sikubaliani nayo. Ambia ukipata, ndio nakwambia, na ni wachache.
Aswa masuala ya pesa.
Ukipata rafiki ule amekushika mkono akuoneshe una shilingi 10 hata bila kumuuliza, una rafiki yako mzuri, si anakuona vile huko, anakwambia mazee, Nancy, we kwa mwezi we kama una 10 hivi ekeza hapa, kuna gari nunua.
Naam.
Huyo ndio rafiki, anakushika mkono, anakwambia chunga pesa zako unavyozitumia, kwa sababu pesa siku hizi ni ngumu kupata. Ama unaweza kuwa una pesa lakini huna ule Umaarufu wa kuzitumia. Unajua pesa pia zina maarufu ya kutumia, usizitumie kiholela holela.
Mhm. Ukweli.
Unapata rafiki kama ule akwambia badilia, kuna mwingine hata nakwambia badilia kuweka pesa bank, unaweka kwa nini?
Mhm.
Watu wakopeshwe.
Uweke wapi?
Ah, weka hata kuku.
Aha.
Kwa hiyo pesa yako weka kuku. Sasa ule amekushauri ushauri mzuri, anakwambia muda ule wewe unaziacha kule benki, zimesaidia watu wengine wengi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa nini zisikusaidie wewe mwenyewe? Ukanunua vikuku vyako miezi miwili mitatu, ushaanza kuuza kuku, utapanda badala ya kuziweka, kwa sababu huyu alikuwa na ushauri ya kujua mimi ningeweka pesa benki, kumbe hazina faida ile kubwa. Ndio ziko safe pale, unawekewa ziko safe, lakini badala ya kuziacha ziwe safe, fanyia kitu ambacho kile unajua hakiibiki wala kifanyiki nini.
Mhm. Naam. Mhm.
Hii kitakusaidia na kisaidie kizazi chako na wengine pia uweze kuwasaidia.
Mhm. Naam.
Unaona, mi huona ni bora kuwa na rafiki kama huyu, lakini si wengi hawapatikanagi, na pia marafiki wenyewe au wenye kujua wana hizo ujuzi huo, wengine wana kiburi, anaona akikwambia zaidi sana utamwacha.
Na ni bora mtu kumwambia rafiki yake masuala yake yote kuhusiana na pesa na pesa ngapi, ila zile ambazo wanaziita details.
Inategemea ni rafiki aina gani. Kweli kama vile Rashid amesema, unaweza pata rafiki akakushika ukavuka upande wa pili, ambapo we mwenyewe ulikuwa pale unakaa na una uwezo ule, lakini hujui kuzitumia zile pesa, ama una mali yako na huijui kuitumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anakwambia ukifanya hii na hii ni bora. Unaona, mwingine anakwambia badala ya kununua mortgage, hebu tengeza hata nyumba za mabati hapa, ziwe zinaingiza ingiza kumi kumi, zitakusaidia wakati ukiziweka zile, wakati ukikosa kulipa mwezi mmoja unaweza kusanya pale kwa jistiri.
Mhm.
Usikimbilie kule kwanza, kimbilia chochote cha kukushika mkono.
Naam. Mhm.
Au ni wazuri na si wengi, ni wachache, na wao pia wana maringo, wanaringa,
Ndio. Hawataki kutoa mawaidha bure.
wanatoa bure, lakini anapojua amekushika mkono vizuri kabisa, unaelewa.
Na
Sijui Abdalla leo hata anashindwa kusema, sijui shetani hutokea wapi.
Shetani huingilia kwa pesa. Pesa ni shetani.
shetani na pesa,
Ukapata ile dakika alikushika, umetembea karibu utavuka, alafu anakuachia.
mambo yanasambaratika. Mhm. Abdalla, mambo kuhusiana na mambo ya mambo na pesa na ushauri wa pesa.
Naam. Ndio.
Unapata mimi nimekuja nimekuambia kidogo nina tatizo la pesa, umeshaniambia hama kutoka huku enda Kibera, sijui enda wapi.
Wacha nikwambie, pesa ni tamu na pesa ni chungu.
Mhm.
Ndio ilimuua Yesu.
Kweli.
Sasa wakati ambapo wewe umekosa hiyo hela, unakuja kwangu mimi, unajua niko na mahitaji kiasi gani? Nina mahitaji mengi sana hata mie. Sasa wewe mahali umeenda vibaya, kuna vile unaweza ukatafuta hela. Unaweza kuja kuniambia kwamba nikushauri kwa njia jinsi unavyoweza kusimama tena. Naye mimi kitu nasema, ikiwa mtu ameteleza akaanguka, ikiwa alikuwa na hela na ukateleza ukaanguka, mimi nakwambia ukweli, mimi sitaki nikudanganya, nakwambia ukweli peupe.
Mm. Mm.
Ule rafiki yako mlikuwa naye katika rank moja, huyo sio rafiki yako tena.
Mm.
Usijaribu kwenda kumwambia kwamba bwana, mimi nataka pesa, nimeanguka, nisaidie nisimame, nini.
Mm. Mhm.
Hapana.
Mm.
Sisi wote, ndio maana kuna kwamba sisi wote ni wa Mungu.
Mm.
Jiulize kwa nini nimeanguka. Mungu wewe najua, nipiga darubini, nilifanya nini kibaya? Kuna vitu vingine sisi ni wenyewe tunasababisha kuanguka kwetu. Manake ikiwa Mungu alikupatia hizo hela na ukawa na kiburi, hakuna kitu Mungu anachukia kwa hii dunia kama kiburi.
Naam. Mhm.
Kiburi huwa inaonyesha kwamba wewe pia unataka sasa kushindana na Mwenyezi Mungu. Sasa ile hela amekupatia unaona kwamba unaweza mkatoshana, inaweza sababisha wewe kuanguka.
Naam. Naam.
Naye marafiki huwa pamoja wakati mnasaidiana, mkienda hata katika hoteli, wewe umesema leo nimelipa hii bili, bana usijali bana. Mimi nitalipa kesho. Mimi hivi bana wewe twende Rongai tukakule. Bana hivyo hapo unaona kwamba ni rafiki. Wewe pia unaleta story ya biashara, bana nimeleta vitu zingine. Hapo ndio urafiki uko. Lakini wakati utatoka tu hapo hivi, atajua vizuri sana kwamba sasa huyu Waswahili wanasema kwamba maskini ni chakula cha tajiri.
Ameona mahali atakutumia vizuri. Kwa hiyo omba Mungu akusaidie wakati ambapo hauna hela, endea Mungu, mlilie Mungu. Hapo utajua hata kama huyu mke na nilimuoa, kumbe nilioa mke ambaye nimepewa na Mungu. Wengi sana hata watatoka siku hiyo hiyo, mseme unakuja na mlilia, kazi imeisha, imeisha, amejua kwamba hamna hela hapa.
Anapotea.
Anapotea. Kwa hiyo pesa ndio inafanya unaunguana na watu wengi, ndio inafanya inakuletea marafiki. Lakini ikiisha, marafiki pia wanaisha.
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kitu iko, hatuwezi kuzuia. Ule mtu aweza kukuacha kama una pesa uko nayo, ni Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndiye alikupatia.
Ama familia yako alivyosema Rashid.
Aya mama yangu, aladhin fi nahala, hiyo ni Kiarabu baba, samahani, ni Kiarabu. Sio Kiingereza sasa. Familia. Wakati Mungu alisema kwamba utaachana na familia yako, mkeo pia waachane na familia yake, muungane muwe kitu kimoja. Hakusema ya kwamba mtaungana, utakuja na familia yako na wewe kuja na familia yako, mkuwe kitu kimoja. Kwa katika mahesabu ya Mungu, moja ongeza moja ni moja. Kwa hiyo familia wakati umeanza kuinuka na ushaoa, hawako.
Na ukianguka pia
Ukianguka hawako. Wale ambao watakuwa na wewe ni wale wametumwa na Mungu kama ni familia. Kuna wale Mungu atagusa tu ya kwamba nenda. Mungu ndio anaoda mtu, nenda usaidie mtu fulani. Sasa wewe hata leo ukinisaidia ya kwamba unadhani kwamba mimi nitakubembeleza umenisaidia ni kuabudu, samahani, ni Mungu amekutuma. Naambia Mungu asante.
Kwa hivyo hata hii suti ambayo ni Mungu, aha.
Ndio. Mjomba ametumwa na Mungu.
Akuletee suti.
Aniletea, ni Mungu alimtuma.
Shaele.
Nashukuru Mungu, na hiyo shukrani kwa Mungu namuombea Mungu anazidi kumstiri. Basi.
Na ndio nzuri hiyo ya Mungu.
Kwa hiyo mambo ya pesa na marafiki achana nayo, kaa mbali na marafiki. Ukiwa na hela, niko na milioni 1, niko na milioni 10, milioni 90, bilioni 1, hiyo ni yako, si ya marafiki. Jua cha msingi, jua imetoka wapi? Imetoka kwa Mungu. Saidia maskini, saidia wasiojiweza, fanya miradi zingine pia, na wewe pia ujisaidie. Manake wakati ambapo unasaidia wengine wasiokuwa nayo, vile vile unamkopesha Mungu. Na Mungu sio maskini akose kukulipa. Chochote ambacho unapanda utavuna.
Ni kweli.
Na ukifanya nazo umepata, kuna hela ndio unataka kukudhalalisha wengine, Mungu atakwambia kitu kimoja, atakufanyia kitu kimoja hautasahau. Hapo ndio kuanguka kwako sasa.
Ukweli. Na tukielekea kumaliza, ni kuja kwako Rashid, kuna hawa washauri wenye ujuzi. Ni bora wakati ambapo labda mtu anafika pale mwisho aweze kutafuta watu ambao tunawaita experts waweze kusaidia.
Vizuri, ni kweli Nancy, kwa sababu kuna wakati mwingine unajua unafika ukutani na ule ushauri ambao angekupatia ndugu yako ama rafiki yako kuna mahali hawezi fika. So wakati mwingine unakwenda kwa mtu ambaye amebobea. Kwa mfano kuna washauri katika ndoa ambao wamebobea na sio washauri ambao labda wako tu kibiashara. Mnaweza kuwa mna matatizo wewe na mke wako, hamjui suluhu ya ile matatizo. Mkienda kwa wale washauri wa ndoa wakafanya vitu vya utani utani tu, mkaona kumbe sisi ndio tulikuwa tuna makosa wenyewe. Yaani kitu kidogo. Kwa nini amefanya vile? Kwa sababu ni mtu ambaye ame specialize in that category ama in that section. So mimi naona wakati mwingine pia ni muhimu. Kwa mfano linapokuja katika swala zima pengine katika ndoa mmetofautiana, mshauri mkuu lazima atakuwa yule pengine kadhi aliyowaozesha, yule pastor aliyowaozesha.
Aha.
Unaweza kwenda tu pale kiutani, hata usitoe mfano wenu, toa mfano mahali kwengine, akakupatia kitu, oh, kumbe mimi ndio nilikuwa nina makosa, ukarudi ukajirekebisha.
Naam. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kusikia kuwa si makosa kuweza kutafuta ushauri kutoka kwa watu ambao wana ujuzi, ambao pia wana uzoefu. Na kabla tuweze kumaliza mduara wa Maliwaza, ni kuje kwako Bi Maliwaza tena. Kuna wale ambao tunawalipa, tunawapatia pesa waweze kutupa ushauri. Wewe waweza kusema kuwa ni bora wakati ambapo mambo ya maji yamezidi unga uweze kwenda kulipa hizi fedha ukapewa ushauri.
Unajua kwa nini nikusaidie na akili tumepewa na Mungu, kipaji umepewa. Hata sisi hapa tuko tunabebwa na KBC kwa sababu ya vipaji vyetu. Lakini huko shuleni ukienda, ukipata shule ataka kujengwa na hawajiwezi, unajitolelea kufanya hiyo kazi. Watu wakisikia huko pale, wengi watakuja na mapesa yao wataweka, skuli itajengwa. Kwa hivyo kwa nini mshauri awe tu anataka pesa? Heri akupe ushauri mwenyewe, uingie mfukoni uone jambo lile amekupatia ni la maana.
Lakini yeye amesemea hii kazi ni kazi yake.
Ama nakwambia unaweza somea na isiwe. Wangapi hapa wanajiita wapi?
Si amepewa ujuzi, amepewa ujuzi.
Ni vile una Abdalla amesema hapa, Ni Mungu anakupatia hicho kipaji. Wangapi wanajifanya wanaweza kuigiza? Siku mbili tatu anaisha, anaisha, anaisha kabisa. Hata unashangaa huyu alikuwa huyo hakuwa amepewa kipaji cha kuwa mwigizaji, hakuwa amepewa kipaji cha kuwa mshauri. Wengi unaona mtu yoyote anayeukifika kwake mbele anakuitisha pesa, huyo kwanza si mshauri bora. Akusaidie uende kwako kuongoke, uone yale maneno alikuambia amefanya kazi, mtunuku mwenyewe, rudi kwake na chochote kile unachomwambia santi, ulinishauri kwangu kukawa sawa, nimeleta hii sikukulipa, lakini nimeleta kama shukrani. Hapo ndio inakwenda vizuri, lakini tu unaingia kwa mtu umshauri, anaanza kuambia lete pesa. Huo sio mshauri bora.
Na mtazamaji, kabla labda turudi tu kwa Nancy, ni kuweke sawa kwamba leo kuna vipindi kadhaa vitaweza kuathirika kuanzia saa 3 hadi majira ya saa 10. Ni vipindi gani? Kipindi kinachofuata ni Mashavu Mashavu kutoka Pwani, hii leo huenda kikaathirika. Vile vile pia kipindi cha Dunda Dunda vitaathirika. Kwa sababu gani, mtazamaji? Leo kamati ya bunge ama kamati ya bunge kuhusiana na maswala ya foreign affairs, maswala ya nchi za kigeni na vile vile pia maswala ya ulinzi, leo hii wataweza kuwapiga msasa ama kuwasaili maafisa wanne walioteuliwa na Rais Daktari William Ruto kuhudumu kama mabalozi. Na saa 3 kamili aliyekuwa waziri wa ICT, mimi siku hizi mawaziri wa ICT wanaoita waziri wa KBC, Margaret Nyambura Ndung'u, kumbuka alikuwa waziri wa ICT, lakini kwa sasa ameteuliwa na Rais Daktari William Ruto kuwa balozi Accra nchini Ghana. Kwa hiyo atakuwa wa kwanza kupigwa msasa hii leo katika County Hall. Wa pili atakuwa ni Daktari Andrew Karanja ambaye vile vile pia alikuwa waziri huyu wa kilimo ambaye nafasi yake imechukuliwa na Mutahi Kagwe. Vile vile pia kwa sasa amechaguliwa kama balozi wa Kenya mjini Brasilia nchini Brazil saa 5 asubuhi ambapo huwa kuna dunda dunda, kwa hiyo itaathirika. Vile vile pia Mheshimiwa Ababu Namwamba wakati mmoja akiwa waziri wa michezo alichaguliwa kama balozi wa UNEP. Vile vile pia ataweza kupigwa msasa saa 8 mchana, na wa mwisho kupigwa msasa ni aliyekuwa naibu inspekta jenerali wa polisi kitengo cha utawala Nur Gabo ambaye amechaguliwa kama balozi wa Port-au-Prince kule Haiti, atapigwa msasa saa 10 alasiri. Kwa hiyo usishangae mbona vipindi vyetu vinavyovipenda havipo. Kuna hili zoezi litakuwa linafanyika pale katika County Hall Mini Chamber. Kwako Onyancha.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia, utaweza kuona mahojiano hayo ama hiyo vetting hapa kwenye KBC Channel 1. Na mtazamaji, ni kuja kwako tu Abdalla Mambo, tukimalizia kuhusiana na hawa washauri ambao ni wa kulipwa. Maoni yako ni yapi wakati ambapo watu hao wanakuambia wewe kuja kwangu nitakushauri jinsi ambavyo utatumia pesa zako, ama kuja kwangu nikushauri vipi ambavyo utaweza kuokoa ndoa yako, lakini utanilipa?
Nataka nikwambie kitu kimoja Nancy. Kipaji ni Mungu anapeana, na kitu kikiwa ndani yako ukaichochea, unaifanya, unaridhika wakati mtu amesaidika akapona. Mimi huwa ninaalikwa kwa mashule, makanisa, ninaenda na huwa siitishi nipatieni hela, lazima nipatie Mungu na sasa hiyo nimekuwa nikikula, nimekuwa nikiendelea, hiyo ndio imekuwa ikinilea.
Ulipishi?
Mungu, kuna kitu Mungu anaangalia kwako ndani ya roho yako, unapeana kivipi? Ndio maana nilikwambia ushauri ni kama ni huduma. Unaona? Maana saa zingine umeitwa katika shule nyingine ambaye hawana, hata ukiangalia hivi watu wanataka usaidizi.
Usaidizi
Kwanza vijana wetu wa siku hizi ukiangalia enyewe si ati kwamba ni wabaya, wamekosa mwelekeo. Na ni nani anaweza kuelekeza? Wewe Mungu amekupatia hicho kipaji. Wewe ukienda mwanzo kwanza hiyo kukupiga bei ya kwamba lazima nilipe kiasi hiki cha pesa ndio nije, mnakwambia kwamba hiyo kwanza ni kiburi unaweka. Na ujue kwamba Mungu kwa neema yake amekupatia hiyo nafasi. Kuna mtu ambaye nje hajapata nafasi tu, ni bora kukushinda, ambapo akipewa hiyo stage anaweza akakuonyesha kivumbi hadi useme kwamba Mungu kweli kwani nimekufanyia nini? Kwa hiyo fanya kitu kwa roho moja, saidia. Utaambia ni Mungu nini? Kuna kitu unakopesha Mungu ya kwamba Mungu nimefanya hii kwa kitu usisahau ni kumkumbisha Mungu, umwambie kwamba Mungu, mimi nimefanya hii kazi na unajua vizuri sana ningekuwa nataka nipate hela, unajua mahali nitapata hela.
kwa ajili yako.
Naye Mungu atakufungulia milango nyingi sana, utashangaa upate hela. Kwa hiyo mambo ya kulipisha lipisha kila mara, umeenda hospitalini unataka kusaidia wengine waombee nini, unasema kwamba mimi nimekuja matron, mimi nataka unipatie hela fulani, nakwambia kwamba hiyo ni Hata katika kanisa siku hizi pastor anakuambia toeni pesa kiasi fulani, nataka ni birthday yangu. Unaona? Sasa kitu kama hivyo
Lakini hiyo si nikusaidia pasta, kwa sababu nani
ni birthday yake, ni
Birthday.
atanunua wapi?
birthday yake.
Twanunua Biblia
Mtoe pesa, ni birthday yake, asherehekee birthday yake kwa kanisa, na kuambia kwamba hiyo ni kinyume.
Lakini ni pasta wenu.
Hataki Mwenyezi Mungu kabisa. Yoyote yule ambaye anaabudiwa na binadamu, watu wanasahau ya kwamba tunafaa tumwabudu Mungu, tunamwabudu huyu. Kwa hiyo hapo anakuambia kwamba chuma chake kimotoni. Abudu Mungu, usiabudu binadamu.
Lakini si ni kumsaidia tu pasta akuwe na maisha bora.
Unamsaidia Mungu, unafaa kumsaidia yeye.
Afanye hiyo birthday, tulete zawadi na ubinafsi, si ya yeye kutuambia.
Makosa.
Oh, asikuja akatangaza pale kuwa anataka kununua Range Rover sasa.
Hapana.
Ati nataka sijui washirika na birthday tafanya siku fulani, kujeni tule keki, wewe utuambie
Nancy,
Alafu sisi kama washirika ndo tutamnunulia gari.
tule keki tuamue kama utandiwa ama utapewa nini. Hiyo ni sadaka mzuri sana kwa Mungu, sio unaomba
kwa Mungu nyenyekea mbele zake Mungu, nyenyekea hata kama umepata mali kiasi gani, kumbuka kunyenyekea. Tajiri ambaye anafunga kwa siku mbili hata mwezi mzima, vile mjomba ufunga hadi namuonea huruma. Nakwambia ndio maana yake Mungu anazidi kuminua.
Kumwonea Mathare.
Kumbariki.
Unamwonea huruma, huruma. Nyenyekea mbele zake Mungu. Nakwambia mambo zako zote zitaenda nywe nywe kama sigara, itaenda straight kama sigara.
Oh.
Lakini unajua kumsaidia mtumishi wa Mungu ni kumrahisishia kazi. Kama akisema anataka gari na labda anajua akisema anataka Range Rover kwa sababu anataka akuwe na gari ambalo litaweza kuenda maeneo tofauti.
Na lile fungu la kumi mtoto inaenda wapi?
Hiyo ni ya kujenga kanisa, ni nyumba.
Kanisa inajengwa kila siku.
Toa kwa moyo, usije ukasurutishwa. Toa kwa moyo ya kwamba mimi nimeona kazi ya huyu vile ameongea. Mungu connection, kuna kitu mjomba, hii ni Kiingereza connectivity.
Haiko sawa kabisa.
Ina connect wewe ambaye unahubiriwa na huyu anakuombea, unamsaidia.
Umekaza ulimi.
Hiyo ni connectivity. Unaona? Sasa wewe hapo utaona kwamba mimi nina hela fulani, vile huyu mtu amehubiri, mtumishi wa Mungu, imenigusa. Na hata nachukua loan na kupelekea. Lakini kuja hapa kunitishia maisha kwamba wewe usiponipatia wewe utaona wewe Mungu yuko.
Wengi upeana mpaka nyumba.
Mungu atakunyang'anya.
Niliona mwingine alisema ai.
Huwa wanasema usipowapatia Mungu atakunyang'anya hizo hela.
Ajuaje una nini? We waja wapeana bahasha wasema ikeni 10,000 10,000. We una 10 umeenda pale tu kuhubiri.
Lakini si asha kuona umekuja pale umepark G-Wagon hapo nje, anajua Bi Maliwaza nikimuitisha 10,000 haina shida, lakini kama unaweza pata mkopo unaweza kuwa na pesa.
Ajuaje kani ya mkopo? Ya mkopo.
Huwezi kosa 10,000. Kama unaweza pata mkopo wa milioni 3 unaweza kuwa na 10,000.
10,000 ndalipa mkopo. Kama 10,000 naenda kulipa mkopo ama ndaleta badili ya niombee nipate kwingine nipate pesa nitoe. Unajua hizi pesa zimekuja ikawa ni ule siku za Yesu akisulubiwa juu ya pesa, ndio sasa tuko hicho kiwango.
Naam.
Ndio unaona hata unaambua Nancy, chukua hii pesa kaue fulani, unakwenda uoni kama ni madhambi ama uoni itakurudia. Tunafanya hivyo jua hizo kupenda vitu kama vile. Lakini wewe ukiwa mtu wa Mungu, saidia mtu kibinafsi uwezo wako. Hata kwambia nipe 20, mwambie kama una sina hiyo 20 na 10. Ukimwona kweli ana, si lazima mtu akwambie nina shida. Mwingine anaweza kuambia hata sina credit. Utajua tu obviously hawezi niambia hivyo kama ana pesa. Utajua mwenyewe utamfanyia nini. Kama utampa credit na umuongezee shilingi 10 hapo juu ni sawa. Hiyo umetoa na Mungu anapenda hivyo.
Kwa hivyo ndio maana awali kwenye mjadala tulikuwa tumesema ni bora kuzungumza wakati ambapo unajua una chakula, nikuje nikwambie mimi Abdalla leo sina chakula.
Unajua, ngoja nikwambie, wengine hiyo sina chakula, sina chakula itazidi. Una mtu wako wa karibu ule ushamuenzi akawa rafiki yako, ule utaenda utamwambia, hata amekuzia, hata yeye mwenyewe atajua ni sawa.
Naam.
Lakini sasa wewe mtu hata hujamzoea, mnakutana naye hujui maisha yake vile yuko, unaanza kumwambia tu akupe pesa.
Lakini labda umeshampima ukamwangalia ukaona kama hawa walinzi ambao wakati mwingine unawapata kwenye majengo, akujui, anakwambia tu yeye ashakuangalia akaona Maliwaza hii nguo amevaa ni 20,000 na hii miwani yake ni 10,000.
Sawa, kama nimeendiwa na mtoto wangu.
Kwa hivyo mtoto wako pia anaweza kupatia pesa. Nishakupima, nimepiga hesabu nikaona nikimuuliza Maliwaza hawezi kosa 3,000. Ama Rashid na hiyo shati ya Uturuki. Najua lazima ana 3,000 saizi kwa M-Pesa.
Hawana wengine waletewa zawadi kama vile mjomba hapa, sijui kaka ameletewa suti na mjomba.
Ndiyo. Ndiyo, kutoka Uturuki.
Sasa mtu akimwona hivi Abdalla asema lo, huyu jamaa ana pesa nini? Kumbe amestiriwa na rafiki yake, wamfuate mjomba.
Wamfuate mjomba huko. Usinisumbue, mfuate mjomba. Ndiyo.
Alafu ujue kitu kimoja Nancy, wacha nikwambie. Unaona watu wanaendesha magari makubwa makubwa kwa barabara.
Aha.
Hawana pesa
Haya, wewe ukiona huyo mtu ako na Range Rover, ako na nini, wewe enda tu mwambie kwamba tafadhali ninunulie unga, sina unga. Uone ile matusi atakupatia.
ama macho.
Na ni wakali hao watu.
Kusaidia watu wao wajui kutoka kwa Mungu.
Ni kweli.
Hata ukikaa chini hivi, Mungu anaweza akasurutisha mtu toka kwa hiyo gari, unaona yule pale, mpelekee pesa.
Kampelekee pesa.
Nakwambia atateseka na roho yake, anaweza hata kupita, ushtuke tena amerudi amepark gari, anakuja na kutafuta, shika na naenda hadi unamuuliza wewe unatoka wapi?
Angaike na hukumuomba.
Kwa hiyo msaada inatoka kwa Mungu, sio kwa binadamu, kwa Mungu. Yeye amesurutishwa na Mungu.
Waishaandikwa.
Kuna roho inampiga ndani ya kwamba aende usaidie yule. Atakuja anakupatia. Hao waombaomba, atakuuliza, wanasema kwamba kuna watu kuja wanapatia pesa hata hajui ametoka wapi. Na lakini ukienda tu wewe una nipe, nipe, nipe. Mtu anaweza kuambia kama sio Mungu amemuunganisha na wewe, hata ufanye, hata kama ni mjomba wako, hata kama ni baba yako. Wangapi ambao wazazi wao wana mali kuruka, lakini unapata kwamba mtu anaishi maisha ile anakuja kuomba bana, hauna shati ile uvai unisaidie nayo. Na baba yake ana mali.
Aha. Naam.
Connectivity ni jambo la muhimu sana. Omba Mungu akupatanishe na watu ambao destiny helper. Ai, mjomba usipoteka Uingereza this time umenionea.
Na mtazamaji,
Utakuwa umenionea mjomba.
tuna kufikia asante sana Abdalla Mambo. Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha mjadala wetu wa leo kwenye mduara wa Maliwaza, na niweze kumpa usukani Rashid Abdalla aweze kutupeleka moja kwa moja kwenye vetting ambayo naelezewa kuwa inapaswa kufanyika muda wote kuanzia sasa.
Nancy ameniita Rashid Abdalla, naitwa Rashid Mwamkondo.
Abdalla Mambo, badilisha jina.
Lakini mumefanana.
Kweli ni mjomba, ni
Kiatu.
Naam mtazamaji, kama alivyosema Nancy, tumemaliza mjadala, lakini usiende mbali kwa sababu tunakupeleka moja kwa moja katika vikao vya bunge.
mjomba.
Na kumbuka Jumatano ijayo vile vile pia kutakuwa na kamati kubwa ile ambayo inaongozwa na Spika Moses Wetangula, ambapo vile vile pia kuna mawaziri watatu watapigwa msasa: Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe na William Kabogo. Lakini leo ni zamu ya mabalozi, kama nilivyokuambia, mabalozi wawili ambao walikuwa mawaziri, lakini mmoja sasa atakuwa balozi wa Kenya nchini Accra mpaka asailiwe na bunge, alafu bunge itoe ripoti kwa bunge lile lote, wakipitisha anakuwa balozi, na mwingine atakuwa balozi wa kule Haiti ambaye alikuwa mkubwa wa polisi wakati fulani, na vile vile pia Ababu Namwamba. Kwa hiyo mtazamaji, turuhusu tu kwa sasa tupate pumziko fupi, tukupeleke moja kwa moja katika County Hall ambapo kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya ulinzi na vile vile pia ujasusi na masuala ya nje ama foreign affairs watakuwa wanawahoji hawa, na watakwenda interviews ni masaa mawili mawili, saa 3, saa 5, saa 8 na saa 10. Je, watatosha mboga? Tutapata kujua mengi. Na kumbuka vile vile pia tarehe 16 kuna kikao maalum cha bunge. Lakini kwa sasa, kwa niaba ya wenzangu wote, Nancy Onyancha, vile vile pia Mheshimiwa Abdallah Mambo na vile vile pia Bi Maliwaza, mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Kwa sasa kwaherini.